Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia Tanzania, hii ni nchi, na criteria mojawapo ya nchi kuitwa nchi ni lazima iwe na ardhi, lakini hii ardhi lazima iwe ina mipaka kihalali kisheria. Tanzania nchi lazima iwe na ardhi, na ardhi lazima iwe na mipaka kihalali. Ndio maana any country once inapokuja kwenye issue ya mipaka, nchi inakuwaga iko tayari kuingia kwenye battle, kwenye vita yoyote ile kwa ajili ya kuhakikisha mipaka yao haivurugiki. Lakini ndani ya nchi inayoitwa Tanzania kuna kitu ambacho kinaitwa taifa. Ili nchi iweze kuitwa taifa ni lazima pawepo na watu. Watu ndio ambao wanajenga nini? Taifa. Hapa kwenye taifa huwezi kukwepa people. Sasa na kila taifa lina culture yake, lina taratibu zake kisheria, na lakini kila taifa pia linaheshimu tamaduni zilizoko katika au watu ambao wanajenga taifa. Don't forget this. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hii ni nchi ina ardhi, ina mipaka, ndani ya nchi hii ambayo ina taifa ina kitu ambacho kinaitwa mikoa, alafu ina kitu kinachoitwa wilaya, alafu kuna kitu kinachoitwa tarafa, alafu kuna kitu kinachoitwa kata, alafu kuna kitu ambacho kinaitwa vijiji au mitaa. Vijiji au mitaa. Sasa people tunapo address, hatuwezi kuwa address kuanzia level gani ya mikoa. Tunawa address kuanzia level ya mitaa, sio? Au kijiji. Alafu tunakuja kwenye level ya nini? Kata. Alafu level ya nini? Alafu level ya nini? Ya mkoa. That's why unapoenda kutafuta kitambulisho chako cha NIDA, among of the very very crucial details ambazo lazima wasifanyie consideration ili wakupe kitambulisho chenye utaifa, ni lazima waanzie wapi? Unafikiri kwa nini lazima watake details za wazazi wako? Ili waweze kutrace back your origin. I believe kuna watu wamefungwa hapa hata kitambulisho cha NIDA hawana. Yaani wengine wana namba, kile kitambulisho nini? They don't have. Ukiwaambia bwana ukufanya follow up, tena hapo alikuwa na kitambulisho cha NIDA, baada ya kuambiwa kuna vitu ambavyo hauwezi kuwa navyo if you don't have what? NIDA. Mtu jirani yako, do you have NIDA? Leo nikisema I wanna be a president, ni lazima nitafute kula kuanzia huku. Sasa achana ule mtaa ambao umeujaza, mtaa wa Sinza A. Sawa eh? Nazungumzia your origin. That's why wanataka, okay. Waajiriwa wa serikali, let us say. Ulipojaza details zako za ajira serikalini kule kwenye fomu yako ya ajira, si lazima kuna asili ya unakotokea. Kuna asili ya unapotokea. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kabisa hakuna taifa, hakuna nchi inayoitwa Tanzania kama hakuna taifa, na hakuna taifa kama hakuna watu, na hawa watu lazima watoke kwenye ardhi za huku chini. Ndiyo maana uchumi wa taifa letu Ni lazima uchumi uanzie huku. Hapa Dar es Salaam hatulimi. Kama tunalima, ni tunalima kwenye kilimo cha green what? Greenhouse, ambayo pia tunafanya just for fun. Lakini large scale agriculture inafanyikia wapi? Huku. Praise the Lord. Sasa katika taifa kama kuna watu, na hii ndo nchi na hii ni taifa, nchi haiwezi ikaendeshwa kama hakuna kitu kinachoitwa treasure, hazina. Rais wa nchi akitaka details za uchumi, the first person ambaye atamconsider ni katibu mkuu wa wapi? Wa hazina, kwa mfumo wetu sisi, na waziri wa fedha. Kwa hiyo huyu mwananchi anaitwa Mtanzania, physically yeye ni hazina inayotegemewa kwa ajili ya uchumi wa nchi. Mwambie jirani yako, wewe unategemewa kwa ajili ya uchumi wa nchi. Mwambie no matter utaomba masaa 30, lakini unategemewa kwa ajili ya uchumi wa nchi. Sasa kama unategemewa kwa ajili ya uchumi wa nchi, it means when you wake up, when you take shower, when you go to office, wewe ni hazina ya nchi. Kwa sababu nchi inategemea kodi kutoka kwa Tanzania. I'm telling you, all big companies, makampuni yote makubwa yanayokuja Tanzania, hii nchi ingekuwa haina watu, ingekuwa tu ni nchi na ardhi yenye mipaka. Hakuna activity yoyote inayofanyika ya watu wenye utaifa wa Tanzania, au foreigners wangetoka wapi? Maana yake nchi ina uwezo wa kuaccommodate foreigners, wageni mbalimbali. It means nchi kuna system ya kiroho ya kiuchumi ambao watu wakiitazama from abroad wanakuja wapi? Tanzania. Talk to your neighbor. Listen to me. Ukimkuta mtu ukikuta mtu hayuko happy. Unajua kuna watu wanasemaga ni bora nikazaliwa mbwa wapi? Ulaya. I'm telling you. Kuzaliwa kuwa mbwa Ulaya, first of all you have to know, mbwa ni mtu ambaye anakula makombo. Mbwa ni mtu ambaye ana access ya kula marudio ya chakula. Na spiritually, mbwa, kiroho mbwa hana ability ya kuona. Kwa in another language, huyu mtu hafurahii utaifa wake. Kwa kama hafurahii utaifa wake, maana yake hana nafasi, yani hajaiona nafasi yake katika nchi. Hatujazaliwa tuka survive 9 months kwenye matumbo ya wazazi wetu. Wengine wakati mnazaliwa mlitishia paka uhai wa mzazi wako ili uje duniani uwe a loser. Never. That is not God. Haujazaliwa hapa duniani usindikize watu kuishi. Umezaliwa hapa duniani uishi na uache impact. You know the difference between tajiri na nani? Na maskini. Tajiri anaacha legacy. Hata uwe wa kiroho vipi, utaacha legacy ya kuwa mapepo huko angani na watu wakalala vizuri kwenye eneo unalokaa, ila financially unakuwa haujaacha legacy yoyote. Praise the Lord. Kwa hiyo usisahau hii principle. Tanzania nchi ina ardhi. Huku kwenye ardhi sasa ndio kuna Wasukuma, kuna Wandengereko. And let me tell you something. Nchi hii tuna makabila mangapi? I'm telling you, katika nchi hii, katika makabila yote tuna resemble characters za makabila 12 ya Israel. I'm telling you. Katika nchi hii kuna makabila ambayo Mungu ameya design just for leadership. Kwa hiyo impact yao kwenye uchumi ipo kwenye leadership. Katika nchi hii kuna makabila Mungu ameya design kwa ajili ya biashara tu. Either they have been kwenye universities or not, lakini Mungu amewadesign kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya biashara.
Nakwambiaje, katika nchi hii kuna watu Mungu amewadesign wawe wana saikolojia tu kwa ajili ya kutoa hekima za ushauri tu. Wanatakiwa waende vyuo vikuu wakasomee nini? Social work. Praise the Lord. Najaribu kukuonesha ni kwamba dhana ya nchi ni ya kiroho. Dhana ya nchi ni ya kiroho. Unavyoiona nchi hii ilivyo kubwa namna hii, kwenye kila kipande cha ardhi kuna mkuu wa anga ambaye ana kiti. Dar es Salaam hapa kuna mkuu wake wa anga. Mbeya kuna mkuu wake wa anga. Ukienda kwenye other countries, kwenye other nations, unakuta kwenye kila malango ya kuingia kwenye mji kuna lisanamu limewekwa. Na ukijaribu kutrace back the history background ya sanamu, utakuja kugundua that sanamu is a king or a queen kwenye hiyo atmosphere. Mungu alihakikisha kabisa kuna mahali katika nchi hii kubwa una location yako. Nataka ujiulize, do you think Mungu alikuleta duniani akiwa hajakupa location? Eh? Listen to me. What I believe, you are a seed. Wewe ni mbegu, you are a seed. Sawa eh? If you are a seed, maana yake any seed, sawa, mbegu yoyote inahitaji location.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho; kila kigeukapo hufanikiwa.
Maandiko yanasema kipawa ni kito. Ukishaona kitu kinaitwa kito, maana yake ni kitu ambacho, listen to me very careful, I love Bible, ni kitu ambacho kina thamani. Kito is like a mineral, ni madini. Maana yake kila mwenye kipawa ana madini ndani yake. Sasa huyu mwenye kipawa, maana yake ndani yake ana mbegu. Kwa hiyo huyu ana gift, ndio kipawa, sio? Sawa eh? Ana kipawa. Hii kipawa ndani yake kimetengeneza mbegu. Sasa hii mbegu iliyoko ndani, maandiko yanasema kila akigeukiapo, maana yake where location. Kila anapoenda kwenye location yake. Sasa hii location iko wapi? Let us say within your country. Nisikilize, Mungu hawezi akakuuplift kwenye taifa lingine la nchi kama hajaachilia approval within your own nation. Do you think kwa nini ukitoka hapa kwenda kwenye nchi nyingine unahitaji kuwa na passport? Maana yake unapotoka hapo, unapoenda airport, unapofika pale kuna mtu wa immigration. Yule ni mtu wa uhamiaji wa nchi yako. Maana yake nchi inakuwa na taarifa, huyu amesafiri. Ndio maana ukikuta mtu ambaye yuko serious immigration anakuuliza unaenda kukaa kwa siku ngapi. Maana yake anajaza details, lakini anakuuliza hapa unapotokea unaishi wapi. Maana yake nchi inapata taarifa zako. Maana yake ili upande ndege kwenda nchi yoyote lazima nchi ibaki na nini? Details zako, taarifa zako. Sasa kama kipawa kipo ndani ya mtu ni mbegu. Maandiko yanasemaje? Kila akigeukiapo, maana yake kila kinapofanyika iko kipawa ndani ya eneo sahihi, huyo mtu anapata nini? Anapata mafanikio. Tunapozungumzia mafanikio, maana yake kitu ambacho ni tangible, kinachoonekana. Kwa hiyo Mungu alipokudesign, ukazaliwa Mwananyamala Hospital, ukazaliwa hospitali ya wilaya ya Njombe, ukazaliwa hospitali ya wilaya ya Mbeya, ukazaliwa KCMC, ukazaliwa Ocean Road, popote ulikozaliwa Nachingwea, Mungu alikutengenezea your specific location. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna swali ambalo watu wengi wanajiulizaga, mimi ni nani? Sasa siku zote tofautisha some small activities ambazo zinakupa a way forward ya kuishi na tofautisha wewe ni nani. There's a time in this life Mungu huachiliaga grace ya kwenda kuuza machungwa ili uweze kulipa rent, ili uweze kusuka twende kilioni vizuri, ili uweze kuweka bridge kwenye nywele zako. Sasa hizo tunaitaga ni grace ya within a very short time, ambayo kila unapokuwa unafanya you don't see yourself there. Ni kitu ambacho unakifanya ili uweze kusurvive. Wakati nilipokuwa mchuuzi wa kwenda kumchukulia ndugu yangu mmoja dawa pale Samilo Pharmacy Kongo, nilikuwa ni mchuuzi wake. I was not designed kuwa mbeba mizigo na kumpelekea nini dawa, ila I was doing that ili niweze kuaccumulate mbegu zangu za sadaka, maana there was something I was looking forward. Wakati nafanya kazi ya kuwa katara, kwa siku nalipwa 5,000, nikimfurahisha, alikuwa anaitwa Neema Mchaga, alikuwa mkaks na hela zake, nikimfurahisha ndo atanipa 10,000. Na nilikuwa na make sure kila siku naondoka na kingi kuliko wengine. Why? Nilikuwa najiongeza. Nilikuwa najiongeza. Lakini whatever nilichokuwa nakipata pale, I was not designed for that. Na sio kwamba in my family, in my home nilikuwa nakosa chakula, ila there was something pushed me. Leo I was telling my kids, tunakuja kanisani, nikamwambia mnaiona stand ya Mwenge 20 years ago back. Nikamwambia 20 years ago back nilikuwa niko wapi? Stand ya Mwenge. Yaani kuna siku nyingine wanafukuzwa pale na sisi tupo na maglasi yetu pale kipindupindu, wanafukuzwa tuko na nini? Alafu nikirudi nyumbani nasikia mzee anapiga mkwala, msile ovyo ovyo barabarani, kuna kipindupindu. Moyoni mwangu nasema laiti angejua. Let me tell you something. Tofautisha kitu ambacho unacho just for a short time ili uweze kusurvive, na tofautisha your location. Tutumie mfano wa minerals, tutumie mfano wa nini? Wa dhahabu. Nisikilize, haya maisha si ya kwako. You are a custodian of this life. Kitu gani ambacho kilisababisha Mungu asitumie tumbo la Janet akatumia la Maimuna ukazaliwa? Kitu gani ambacho kilisababisha wewe usitokee ukanda wa kaskazini ukatokea kusini? What is the reason behind? Ni mbegu ulionayo, ni madini ulionayo. Hauwezi ukaikuta dhahabu mkoa wa Dar es Salaam. Nisomee 2 Corinthians 4:7.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo wala si kutoka kwetu.
Taratibu. Lakini kuna,
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
anasema kuna treasure, sawa? Hii usisahau, sawa? Nimekwambia kuna nini? Ndio nimekwambia hii ndo nini? Mgodi huu, sio? Sio? Sawa. Haya ndo madini. Sawa, haya ni madini. Location ni eneo la mgodini. Sio? Tunakubaliana eh? Akishazungumzia kwamba tuna hazina, nilikwambia tunapozungumza about the treasure, juu ya hazina, tunachokimaanisha juu ya hazina, tunakizungumzia hazina tu, elewa kabisa kuna maslahi ya kitaifa. Kwa hapo anasema kuna hazina. Kuna hazina, sio? Kuna hazina. Kwa hiyo kama kuna hazina, maanake tunazungumzia hakuna taifa ambalo halina hazina. Na hazina ya kwanza ya taifa ni watu. Lakini hawa watu katika kategori gani? Kategori ya zile mbegu ambazo ni vipawa vilivyoko ndani.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Kwa anapozungumza ya kwamba tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, it means anazungumzia a human being.
Kwamba mwanadamu ni hazina. Ni hazina. Na uwezo wa hiyo hazina ambayo ni mwanadamu haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, mwanadamu tunamfananisha with this revelation of today, tunamfananisha na madini ambayo yanashikiliwa na mgodi. The way you see yourself, unavyojiona wewe, see yourself as a mineral. Mwambie jirani yako, jione wewe ukiwa ni madini.
Jione wewe ukiwa ni madini.
Sasa hapa, yani right now forget ya kwamba unakaa chumba na sebule. Right now forget ya kwamba unakaa kwenye one room safe contained house, confusing house. Forget that. See yourself as a man of the unique. Yani wewe jifananishe na madini ambayo they are very unique. Yani hapo usifikirie kwamba kijijini kwenu nyinyi mnatokea kwenye ukoo wa watu ambao ni maskini wa kutupa. Anasema tuna hazina ya udongo, lakini nguvu iliyoko kwenye hazina hii ya udongo haitoki kwa hiyo hazina, inatoka kwa nani? Remind you, Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani. Maana yake, if you don't have a good life, if you don't enjoy life in terms of circulation ya shekeli, in terms ya vitu, though furaha haipo kwenye vitu. Let me tell you something, tofautisha furaha na burudiko. Mwambie jirani yako, tofautisha kati ya furaha na nini? Burudiko is just for the temporary. Burudiko ni ulikuwa una kiu, ukagonga Pepsi ya baridi, unasema kiburudiko cha nini? Ndio maana ukisha kunywa Pepsi 5 7 kama una uwezo huo, ile nguvu tena ya kunywa Pepsi inakuwa haipo. Lakini unapozungumzia furaha ni kitu ambacho kiko internal. Vitu vinaletaga burudiko. Ndio maana leo unaweza ukahangaika ukakaa masaa 7 ukasuka Alfo King, si nywele gani? Zinasuka chini huko kama vile nyoya ya tausi. One day nilikuwa nafungisha ndoa. Tumekaa tunasubiria hapo. Subiria, subiria na wewe. Sasa kijana amekuja anatetemeka kweli. Pastor afiki. Kasha fume tayari. Anapiga simu mpaka anapiga na chini. Nikamwambia kwani wako wapi? Wako saluni. Lakini najiuliza hii makeup ina survive kwake kwa muda gani? Alipokuja hapa sana joto la Dar es Salaam sasa. Yaani mpaka namuonea huruma. Angalia ile makeup ni kwa ajili tu ya burudiko, kwamba na sijui nani ambaye alianzishaga huo utaratibu kwamba in your wedding lazima ufanyaje? Ujikande. Maana vile wengine hawajipaki, wanajikanda. Lakini anachotafuta hapo ni nini? Burudiko. When it comes to kwenye issue ya kipawa, hatutafuti burudiko. Kipawa kimebeba furaha ya watu wengi usiowajua nyuma yako. I'm telling you. Beba solution ya watu wengi ambao wengine hata hujawahi kukutana nao. Kipawa kimebeba ajira za watu wengi ambao wengine hata si watoto wa mjomba wako wala mama yako mdogo. Kwa sababu wewe ni hazina. Sasa kama wewe ni hazina, kuna vitu viwili. Lazima hazina iweze kutambuliwa. Sababu hazina isipotambuliwa haiwezi kuwa na matokeo, haiwezi kuacha any mark, haiwezi kuacha alama yoyote. Sasa hapa ndo tunapokuja kwenye pasipo maono. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu mnachukiaga nyumba mlizotokea. I'm telling you. Unasema hivi, kwa mimi nilizaliwa kwenye ile nyumba, alafu unatamani vya jirani. Wewe vya jirani unavijua? Unatamani vya nani? Yaani kama unaweza ukadeny your family, ukasema hivi, kwa nini nilizaliwa kwenye ile familia? Ina shida chungu mzima. Wewe una tofauti na mtu anayesema ningezaliwa sehemu fulani. Mbona ningezaliwa mbwa? Wewe unajifananisha na mbwa. Muulize jirani yako, eneo lako ni lipi? Where is your location?
Sio kama unajua wakati mwingine mtu asijua neno lake anabanabana wengine tu. Let me tell you something. Ukiona mtu yoyote anafanya ubaya kwa nafasi ya mtu mwingine, jua huyo mtu ajui location yake. Mwambie jirani yako. Na let me tell them, na vijana wenzangu, tusilisi tabia mbovu. We hauna kitu, appreciate aliye nacho. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa kujitambulisha. Kwa nini watu wengi wanatumia nguvu kubwa kujitambulisha? Ni kwa sababu ukiona mtu anatumia nguvu kubwa kujitambulisha, jua ame underestimate treasure alionayo, ameshusha hazina alionayo.
Pasipo maono watu huacha kujizuia,
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Anaheri mtu yule.
Aishikaye sheria.
Haya, turudi pale kwa Wakorinto ile 4:7 anapozungumzia juu ya nini? Ya hazina.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Sawa, naomba nisomee hii Mithali 29:18 kwa Kiingereza.
Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he.
Listen to me very careful here. Maono ni nini? Maono is an idea. Maono ni idea. Maono katika interpretation nyingine za kibiblia wana identify vision kama ndoto. Maono ni zile thoughts, yale mawazo ambayo yana generate picture in your spirit. Sasa remind you, ili nchi inaitwa Tanzania. Sawa eh? Mungu ameligawa vipande vipande vya mraba. Sawa eh? Na kila kipande cha mraba kinamhusisha Mtanzania. Na huyo Mtanzania anatakiwa ahusike kwenye kugenerate nini? Uchumi kwa ajili ya nini? Ya hazina. Alafu Mungu anamfanya mwanadamu kuwa ni hazina yake. Hazina ambayo yeye yenyewe hiyo hazina haina nguvu. We sought God. Sasa kama maono ni picha, kama maono ni mawazo, kama maono ni ndoto, ni taarifa yenye mkusanyiko wa picha mbalimbali ambazo zinakaa ndani ya spirit ya mtu. Sasa production ya vision inatoka wapi? Hii si vision. Hii ni nini? Sawa eh? Kwa hiyo huku kuna Mungu yuko huku. Sawa eh? Kwa maana nyingine Mungu husababisha maono ndani ya mtu accordingly to the demand. Sawa sawa na uhitaji. Vision zipo kwa sababu ya demand. I will show you. That's why katika mtu wa kwanza ambaye anaumia na wewe kutokuwa na hela, wewe kutokuwa mkurugenzi mahali, wewe kutokufungua kiwanda, wewe kutokufanya biashara zikaenda, wa kwanza ambaye anaumia ni Mungu, sio ndugu zako. Kama una mke, wala sio mke wako. Wa kwanza ni nani? Alafu ndo anafuata watu wengine. God is the first person. Kwa sababu gani? Sababu yeye Mungu ndo ambaye anafanya uzalishaji wa maono. I'm telling you until nikiwa nasema amen, amen, amen. Utakuja kuelewa kuna mahali ulizembea about the vision. Kama maono ni idea, wazo au mawazo au picha, maana yake zinatoka wapi? Na huku kwa Wakorinto anatuambiaje kwamba kuna hazina? Maana yake kuna mgodi. Praise the Lord. Hii vision Hii nini? Vision. Lazima iwe contained kwenye brain yako. Kwa nini nasema hii vision, haya maono lazima iwe contained? Kwa sababu ndio yanabeba future yako. Kwa hiyo though vision inapitisha picha na anayezalisha haya maono ni Mungu, mwanadamu naye anahusika kwenye haya maono. Listen to me. Kuna vision na visionaire. Na nani? Hawa ni watu wawili tofauti. Ili hii vision iweze kustick, ni lazima ikae kwenye spirit ya huyu muhusika. Lazima ikae katika spirit na katika akili. Sema akili, mind. That's why any vision ili iweze kutafsilika na ikapokelewa, lazima iwe contained katika mind. Lazima iwekwe wapi? Katika akili. Though vision lazima spirit, roho yako na akili yako vinafanya kazi sana katika issue ya vision. Mwambie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumza maono ambayo watu wakaseme ibarikiwe siku waliozaliwa. Hii ndio vision tunaizungumza hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. So vision lazima iwe kwenye part of your brain where your future is contained. Bwana Yesu asifiwe. Lazima your brain, lazima akili yako, akili na spirit, akili na roho inapokuja kwenye maono lazima vihusike. Ndio maana watu wenye maono wana vita kubwa sana kwenye mind, kwenye brain, kwenye akili. I'm telling you, leo tukienda kuchukua vichaa wale ambao sisi tunawaita vichaa, wakapigwa mkono wa upako wakafunguka, au kama ni psychological issues wakatibiwa, alafu wape vitengo wa viongozi, angalia brain zao zinapofanya kazi. Unaweza ukawa wewe ni mzima kabisa uokoti makopo, lakini akili yako imepigwa. Mwambie jirani yako, unaweza ukawa ni mtu mzima kabisa, lakini akili yako imefanyaje? Kwani mtu anayekudhulumu wewe ameipiga akili yako? Mtu alifanyaje? Tena jamani, kama mabinti zetu siku hizi, jamani. Yaani mlivyo wepesi kwenda kukopa milioni 50 kwenye vikoba mumpe mtu. Kweli ni boyfriend amekweli atakuoa. Ni kweli ana shida. Wewe hauna hiyo hela, ndio ukimbilie kwenye kikoba kweli. Alafu sasa ukuta mtu ni master anakuspoil, mara akakupiga kazahabu kidogo, unasema ndio huyu sasa. Alafu unaanza kumtukana sasa yule wa nyuma ambaye alikuwa anakununulia tu Fanta na kuku za KFC. Wana deliver hapo. Yaani kijana anakuja anakupanga vizuri. Anakupanga, anajua unapenda mtu ananukia vizuri, kwa anahakikisha ya kwamba ananukia, yaani anaamua kuwekeza milioni 10 ili umpe milioni 50. Ukitoa 50 akitoa 10 yake baki na faida ya ngapi? Ya 10. Alafu unakuja unasema huyu anajua kunukia vizuri huyu. Hivi wanangu, hamjui siku hizi kuna apartment ambazo mtu anaingia na nguo tu. Anakuonesha pale, unajua pale Palm Village, unajua niliamua tu kupanunua just for a while, lakini na project yangu inaendelea mahali. Na unasema nyumba ile ile. Ona akili yako ilivyopigwa sasa. Yaani nyumba ile ile nilikuwa naiona kwenye ndoto nitaishi, ndio ile ile. Nani kakwambia? Unajua katika vilio ambavyo tunavyo sasa hivi. One day somewhere taking my coffee, alikuja binti pale anamwangukia kilio mwenzake. Nini? Rejesho la vikoba limefika. Anasema nimeenda pale nimeambiwa ya kwamba pale alikuwa amepanga apartment kwa miezi miwili. Nimekimbilia lile gari, kumbe gari lenyewe sio la kwake.
Penda le Ala, kila mtu hapa kapigwa kwa staili yake. Walevu wa 500,000 kapigwa 500,000 ya karibu. Walevu ya milioni kapigwa milioni ya. Na wewe sasa ndio unafunguka. Unajua mshahara wangu mimi ni kiasi hiki. Na pale ofisini kwetu tunajua tuna access ya kukopa mpaka milioni 50. Kwa mwenzako amekumonita, amekujua. Ndio maana nawaambia mwaka huu katika michango yako ya kitchen party hakikisha unachomoa chomoa kidogo. Alafu hata mara moja moja Jumapili kutoka kanisani unaenda kula vizuri pale Serena Branch. Sio siku unayopelekwa na unabaki unatoa macho. Unaona mtu amekufanyia kitu kikubwa. Akili, nisikilize, manipulation of your mind it depend na vision ulionayo. Unajua maombi tutaomba, lakini milioni 50 lazima ifanyaje? Irudi uliko. Wewe ungekopa unanunua kiwanja, alafu mwisho wa mwaka unajispoil kidogo na unafika Dubai pale kwenye ile bustani ya maua maua ile. I'm telling you why. Listen to me. The devil akishajua vision ulionayo, lazima atafute mtu atakayekuja kuweka kirusi kwenye akili yako. Let me tell you something. Na kirusi cha kiroho kina asili pia kirusi cha kwenye akili kina asili nini tena? Your spirit. Wewe ukipigwa milioni 50 ambao hujaila, hiyo milioni 50 imeshiriki tu kulipa ile apartment na imemrudishia hela yake ya iPhone 16. Na unakuta iPhone 16 hata sio new brand, zile ni za second. Ona. Unasema nimepata mpenzi anayejua kutoa. Listen to me. Ukisha set your mindset kwenye kureceive. Lakini nyinyi vijana wa kiume msitapeli hawa kina mama, muache. Unajua mwenzake akamwambia, mimi si nilikwambia, mimi nilipigwa 150 sasa. Wewe si bora hiyo, mimi 150. Yaani tumeuza ile ploti tukagawana ya Oysterbay familia watoto na mimi ndo yani imeenda yote. Yaani paka church nilikuwa naenda naye. Paka wapi? Sasa na wewe pia ukipata mtu akikwambia anipeleke unakosali na wewe unalainika, unasema si ndo huyu wa kiroho, wewe hauna vision. Shida ni ya kwako, lack of vision. Lack of what? Kanisani ni hospitali. Kuna beba watu wote. Yaani paka kanisani, yani nakwambia siku hiyo, yani nakwambia, yani meza yao ya jirani pale wale kuna Mwarabu alitoka nikasema nihamishie pale vitu vyangu. Nihamishie. Hapo angalia sasa haya madude yalivyo na sumaku. Yaani pale kwa sosi yake, sosi yake kapigwa ngapi? Sasa wewe penda unaonukia vizuri tu. Simaanishi unaonukia vizuri ni waovu, ila simaanishi ndio jichomeke kwa mtu ambaye Na vijana wa kiume pia mjipende. Na vijana wa kiume wafanyaje pia? Wajipende, hakikisha vesti yako ni safi, soksi zako ni safi. Unajua niliassume yule binti ndo mtoto wangu sasa. Wa kanisani sasa. Amekuja counseling. Alafu sasa rejesho lenyewe sasa alipoenda kukopa riba asilimia rejesho la haraka haraka. Hiyo sasa inatosha. Alikuwa na gari yake mpya, jamaa akachukua akaenda kuwekea bondi. Kwa hiyo inabidi tena atoe gari yake wapi? Sasa najiuliza, where is your brain? Muulize jirani yako, akili inakuwa wapi hivi wakati mwingine? Yaani wewe unapambana kila siku asubuhi kwenda kazini. Hivi unajua rejesho ambalo jana linavyouma wewe? Lakini leo tunaenda kukarabati maono na akili zetu na roho zetu zitakuwa sawa in the mighty name of Jesus. So Biblia inasema hivi, where there is no vision. Kitu cha kwanza ambacho anakisema where, location. Anamaanisha eneo, kwamba eneo ambalo halina maono ni eneo ambalo ni void, ni empty, ni halina kitu. Akili yoyote, mtu yoyote ambaye ana maono, maana yake akili yake ni tupu.
Let me tell you something. Kwenye maisha ukiona kuna watu wanakukimbia sana, ni vitu viwili. Hizo wamekuona we ni mtupu, hauna maono yoyote, au wameona hawawezi wakaji adjust, wakajisqueeze, wakajifinyafinya sawa sawa na maono ulionayo. Let me tell you something. Ukienda kwenye location, ofisi yoyote ambayo there is no any vision, hiyo ofisi inakuwaga ni kame. Nikiwa nawafundisha na ndoa nawaambiaga vitu viwili. Nikamwambia kuna affection ya kihisia ambayo hii waga inakuwa renewable. Si mnaweza ndani mkakosana kwa sababu tu ya huyu aliyekuoa yeye kwao haonaga utaratibu wa kusema asante. Maana amekulia kwenye familia ambayo neno asante alipo. Kuna wewe umezoea kila siku kuambiwa asante. Au umeona mtu ambaye hajui kusifia. Yaani cha kwake nyumbani kwao hajafundishwa kwenye kusifia vya ndani. Ila vya nje anaweza akafanyaje? Akasifia. Hayo ni makosa ambayo mnaweza mkaya correct. Alafu mka renew love. You can renew love, my dear. Kama unaweza ukarenew SIM card na ile Google imekutunzia contact zako, mnapo renew love atakumbuka tu, lakini kama aliweza kunilipia mahali kwetu, huyu ananipenda jameni. Nisikilize, brain ina nguvu kubwa sana ya kutransfer picture kwenda kwenye spirit. Na spirit ina nguvu kubwa sana ya kusababisha brain i contained the vision. Lakini affection ya pili kwenye maisha ni kila mwanandoa kuwa na maono. Hivyo nafikiri kuna raha umeona mwanaume ambaye anashinda ndani asubuhi mpaka jioni. Hey. Yaani asubuhi mpaka Hivi ni movie au ni story nilipewa? Kuna mtu anafanya counseling. Yaani mume wake anakaaga juu, I mean anakaa ndani asubuhi mpaka hata kutoka nje ya geti hatoki. Hakuna raha, kuna kasikasi za wanaume ambazo lazima awe nazo. Ameingia kidogo, ametoka kidogo. Baba, shemeji yako alikuwepo lakini amefanyaje? Having a woman, I'm telling you, having a woman anayewaza lipstick tu. The brain is empty. The brain is what? Kwa hiyo roho yake nayo inakuwa nini? Ina mauti. Nisikilize, roho hubeba mauti. Alafu akili ambayo hakuna maono inakuwa ni nini? Ni tupu. Ndio maana anasema where there is no vision, anaanza kitu cha kwanza kutaja ni eneo. Ni eneo. Nisikilize, ushawahi kwenda kwenye eneo ambalo ni kijiji, alafu kuna mabonde, alafu watu wanalima kwenye yale mabonde, yamepanda namna hii. Unaanza kujiuliza wanapandaje? Kilichowapandisha kule na kuanza kulima kilimo cha kwenye yale mabonde, kwenye ile milima, vision. Praise the Lord. Kwenye deliverance life nimetukanwa sana, na wengine bado mnanitukana, lakini siwezi kuwajibu kwa sababu I have the vision. Kwa hiyo brain yangu haijafundishwa na Mungu kujibu kwa matusi. Brain yangu ina style yake ambayo Mungu ameifundisha, ambayo iko connected with my spirit. Ukiona mtu ni rahisi kuoverreact, akamtukana mwingine, akamtukania mpaka mama yake ambaye hayupo, no vision, empty. Nisikilize, mwenye vision amegombana na mtu ofisini, anasema what if niligombana naye nitaenda kuolewa kwao au nitaoa kwao, au what if katika miunganiko ya familia tuna relate. Kwa hiyo ana keep quiet. Measurement mojawapo ya kujijua you have the strong and powerful vision is on how you react. Mwambie jirani yako. Yaani wewe kweli una vision ya kuwa bilionea, utadhulumu binti wa watu? Kaweka savings zake, we ameacha hata kusaidia ndugu zake, anasema nimebana na majukumu. Hiyo 150 iliniuma. Nikawaza angetoa sadaka kanisani, Mungu angempeleka wapi? Listen to me.
That's why let me tell you something. Ukitaka kujua kuna mahali hakuna vision, ni pakavu. Angalia internal competition iliyopo. Yaani ukiona uko kwenye mahusiano yoyote, sasa usikimbilie kwanza ya mahusiano haya ya mke ya kuoana na kuolewa. Mahusiano yoyote kwenye maisha yako, alafu mkajikuta mnaingia kwenye ushindani, jua kabisa maono yamekaushwa. Kwa sababu wenye maono siku zote mtu anatafuta kujua location yangu iko wapi, na katika ili eneo langu nina kipande kipi ambacho ninacho, na nifanye nini kwa ajili ya kuboresha ili maisha yaende. Kuna watu wana neema ya kukaa mahali pakavu kwa sababu hawana chochote wanachokiona. Hawana grace ya kukaa sababu hawana chochote wanachokiona. Na kuna watu waga hawawezi kukaa. Hebu leo angalia kwenye cycle ya watu wanaokuzunguka. One day nilikuwa na nafikiri nimaliza ibada, kuna mwanangu mmoja tumepambana, yani ile masters na mimi nilisoma, sababu ilikuwa inampiga chenga kweli. Mimi naambia hii unatoboa, hii unaenda nini? Mimi na picha naiona kwa ajili yake. Mimi hapa maisha sio ya kwangu, ni ya kwake na Mungu, lakini Mungu kanifanya kuwa custodian. Kwa mimi kuna picha nayoiona. Ananiambia mimi na Elisa hii masters. Namwambia hapana Elisa, pambana nayo. Hii masters tunatoboa, tunatoboa, tunatoboa. Kwa hiyo kila hatua ananijulisha. Kila hatua ananijulisha. Hata ninapokuwa busy baada ya ibada atanikimbilia hapo, ataning'ang'ania mpaka nimsikilize. Naambia hii tunamaliza. Hii tunafanyaje? Hii tunamaliza. Sasa baada ya kumaliza akaja nikamwambia go for PhD. Akanichukia kabisa. Baba PhD. Nikamwambia go for PhD. Nini? Mimi ndani yangu sioni utupu kwenye akili, kwenye spirit yake. Ninaona nguvu ya kuwezeshwa, ninaona vision ya kile kitu ambacho amekisomea masters katika nchi hii, anaenda kuwa kati ya wanawake wachache ambao wanacho. Kwa nampush namwambia go for master for PhD. Nikimwambia tu hivyo atasereleka hapo round au speak a word, ataondoka. Juzi ananiambia wao kwenye career yao kuwa na mentor, mtu ambaye anakusimamia na kukushauri kwenye career lazima ulipe. Anaambia baba, baada ya maombi amepata sponsorship na amepata mentor wa bure, maana yake anaelekea kwenye nini? PhD yake free bila chochote. Sasa angekuja kwangu na mimi ni mtupu, kwamba mimi na maono, mimi siishi tu ili siku iende, na kuhakikishia mimi siishi tu ili siku iende. Soboto. Mambo ya kusumbua watu kwenye mbao sita zile staki. Hivi unajua katika kizazi cha watoto wenye akili cha sasa hivi, mtoto sasa hivi akiona kitu barabarani atakuuliza paka akielewe. Na ile kitu inaenda kwenye brain, inaenda kwenye akili. Nisikilize, kitu kikishakaa kwenye akili, kinapoenda kwenye spirit, kuna picha zinaanza kutengenezeka. Na hizi picha ambazo zinatengenezeka tunaita ni maono. Nisikilize, kuna watu ambao wana receive direct vision, na kuna watu ambao hata wakikaa hivi vision zinakuja, na kuna watu lazima maono wayafuate. Hawa ni watu wawili. Nisikilize, anaposema pasipo maono, anazungumzia eneo ambalo halina maono ni kame, lina mauti. Anasema watu hufa. Kwa Biblia ya Kiingereza anazungumzia neno die, watu wanakufa. Maana yake any death. Nisikilize, asiyekuwa na maono vita yake ni kufa, na mwenye maono pia anayepitia vita ya maono alionaye, nayo vita yake ni uharibifu na mauti. Huyu ambaye hana maono anapigwa na death, mauti straight right away. Huyu mwenye maono ni uharibifu huanza kwenye akili, alafu roho inakuja ku experience death. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, nilikwambia kuna huyu mbeba, alafu kuna nini?
Kuna nini? Maono yanaweza yakawepo pasipo mbeba. Discuss with your neighbor. Kuna kitu kinaitwa envision alafu na vision. Sawa? Nisikilize. Hakuna mtu zilo Mungu aliyemuumba na asiwe na maono na eneo aliyomweka. Hiyo nakataa. Nimekwambia tofautisha zile vurugu zako uweze kulipa kodi, na tofautisha wewe kuwa na maono kwa ajili ya nchi hii. Kama una maono kwa ajili ya ardhi, maana yake Mungu akikuweka Kariakoo kwenye biashara, biashara yako hauifanyi tu ili ikupe mkate, unaifanya ili uweze kuwa na matokeo yenye kuishi. Kuna wale ambao wanapata maono, atakwambia na maono. Alafu pia lazima uangalie kwenye maono unaosema na maono yametoka wapi. Do you know evil spirit anaweza akaattack your mind, your brain, akaattack your spirit. Alafu akapitisha maono ambayo sio sahihi. Na akipitisha maono ambayo sio sahihi, anaachilia the same power ambayo na wewe ukiangalia kwa mtu mwingine unaona inaenda. Na wanaweza wakaruhusu ukaingia kabisa kwenye hiyo safari. Alafu mwisho wa siku kila kitu kina collapse. Kila kitu kinaharibika. Ndio maana kuna watu maono yao hapa yalipigwa walipokuwa na maisha darasa la 7. Mzazi wako kulipia ada akaondoka duniani. Ngoja mimi nilikuwa niwe padri. Unafahamu hilo? Ningekuwa baba paroko. Kwa njia yake acha kabisa. Nilikuwa napiga ile chetezo ile. Alafu hamna siku nilikuwa naipenda mimi kama tukienda Cathedral kuimba, siku mtu akiwa anapewa upadri. Nilikuwa napenda. Yaani nilikuwa napenda huyu ndiye kuhani mkuu aliyempendeza Bwana. Katika yaani wasikaji shule walikuwa wananijua seminari kwamba wakisema leo wanaenda wanakwaya, mimi siimbi kwaya, lakini nilikuwa navaa mapema kama mwanakwaya, naenda wapi? Shida sauti sasa. Kwa wakiwa naimba, yani nilikuwa na enjoy tu ile ibada. Yani na enjoy mtu akiitwa fulani fulani, anaponyanyuka pale na ndugu zake, anaenda pale chini, analala. Yani na enjoy. Wapendwa, nilikuwa na enjoy. Lakini yale hayakuwa maono niliyopewa na Mungu. Nilipelekwa kule other way, kama njia. Kwa nikisikia vile. Sasa kuna siku tukaenda kuzika kijijini kwetu. And then nikamuona a young man. Nikamuuliza, how are you? Tunarelate naye kwenye undugu. Akaniambia I'm fine. Nikamwambia, akaniambia nasoma shule fulani. The first question niliyomuuliza, unataka kuwa padri nini wewe? Yaani hata hajaniambia, yaani mimi nikamwambia unataka kuwa padri. Akaniambia sijui kama nitaweza. Nikamwambia kwa nini? School fees. Bas, sisi tukazika tukarudi Bongo. Siku moja naongea na babangu. Nikamwambia unajua kuna mtoto, akaniambia tena wamenipigia juzi wanakuulizia. Nikamwambia mzee yule kuna haja tumsaidie. Kwa hiyo mwaka huu mwishoni na mimi nakuwa na mwanafunzi padri ambaye nimemsomesha kuanzia chini mpaka anapoingia nini. Kwa na siku akiwa anapewa upadri wake nitaenda kushuhudia, kwa sababu nimeweza kutafsiri maono ambayo yalikuwepo ndani yake. Yaani huyo kijana, wewe ukimwona sasa huyu ni padri. Achana na sisi ambao tukipita babani huwezi kujua huyu jamaa ni pastor sio pastor. Ngoja nilikuwa na mshikaji wangu mmoja sasa akaniambia hii ngoja hii operation moja yangu anaiweza. Kwa hiyo nikamwandikia, nikampigia jamaa hapo kesi, nikamwandikia anaitwa John Sembatwa. Jamaa akanitreat kama nani? Kwa message zangu hakuzijibu on time. Niko na bosi wake. Nikamwambia huyo kijana wako hajanijibu. Akampigia. Akasema mkuu mimi nilifikiri mtu wa kawaida tu. Akamwambia ni pastor. Mimi ni mchungaji jamani. Na kiapo na hii kazi. Nimeacha mengi na vingi.
Ili niwe nani? Baba yangu alishindwa tu kutafsiri, akanipeleka kwenye upadri nikashindwa. Are we in agreement? Kuna siku nasafiri bwana. Yale mambo ya nini yale titi for tat yale ya kufika airport muda huo huo upite muda huo huo. Jamaa akanipiga bana akafikiri mimi Nigeria bwana. Kilichoniokoa ni Biblia kwenye begi. Ni nini? Kwenye nini? Ndio nikakumbuka wale ambao wanalalaga na Biblia kwenye kitanda ili wasirogwe. Haleluya! Kwa hiyo mahali ambako hakuna maono kuna utupu na watu wanakufa. Sasa nimekwambia hivi, kuna wale ambao wakikaa tu namna hii kama uchebe hapa, labda kuna maono wanapata. Lakini kuna wale ambao lazima wapitie kwenye hii process. Kuonesha hii process. Tunamaliza. Mwambie jirani yako, hey, how do you interpret vision? Mfano, mimi nikaa na watu wangu wawili. Mdogo kila saa atakuuliza, kabla hujahubiri unafanya nini? Jenton. Jaidan. Hivi lozi lozi si lozi lozi si nini? How much is it? Yaani kwa hiyo mwendo wa kutoka nyumbani mpaka church ni maswali mengi. Huyo mdogo maswali yake ni haya mawili au matatu. How do you preach? Unaombeaje watu? How do you survive muda mrefu kwenye prayers? Kwa hiyo nikiwa kwenye personal prayers, anaweza akaja nilipo, akaja akanipandia tu mgongoni namna hii. For 2 hours, 3 hours akamekaa tu na kidole chake hivi. Sasa hapo maana yake sinatakiwa nitafsiri maono ya huyu mdogo, nijue kabisa kwamba huyu ni mrithi. Kwa nami tafakari njia yangu ilivyo ngumu hii. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna kitu kinaitwa hivi, envision na vision. Kabla hata sijaokoka nilikuwa sipendi watu wateseke. How do you measure kwamba upendi watu wateseke? Siku zote nilikuwa na umri mdogo, lakini siku zote nikiona shida ya mtu nafikiria solution. Unajua wakati tunahamia Tabata, barabara ilikuwa mbovu sana. Na the only magari yote yalikuwa yanaishia, nazungumzia about 90s, yanaishia hapa Army daladala. Alafu watu wanatembea kwa mguu wanaokaa kule kwetu Mawenzi, Kimanga mpaka huko. Sasa sisi tunakaa huku Mawenzi. Kwa hiyo mzee alikuwa na Hilux pickup. Ilikuwa nikitoka naye lazima tuwape lift hata tusiowafahamu. Kwa nini? Kuna huruma fulani ambayo ilikuwa inajengeka ndani yangu juu ya watu. Alafu nilipokuwa nakuwa, nikienda hospitali napata shida sana. Alafu nikipita barabarani nikiona vibao vya waganga wa kienyeji nasikia kuchafuka sana. Eti huyu atakurudishia tiba nyota yako iliyoibiwa. Sijui huyu, sijui kuna nguo zako za ndani zimeibiwa. Yaani hiki kitu kilikuwa kinanitesa sana. So nikaanza kuwa kila gazeti likija nyumbani naenda kwenye kusoma tafsiri za nyota. Nikienda kusoma tafsiri za nyota najiuliza hawa wanaitoa wapi tafsiri? Na mbona hawana majibu? Then nikaokoka. Nilipookoka, kilichokuwa kinanitesa kwenye moyo wangu kuhubiri Injili. Very young guy. Very young guy. Na nitoka kwenye familia ambayo kuna kitabu cha misale ya waumini kinafunguliwa siku ya tukio maalum la ibada ya kijumuiya nyumbani na baadhi ya Jumapili church. Ila mama yangu alikuwa anapenda kwaya sana. Kwa hiyo nikawa napenda sana kwenda na mama kwenye mikutano. Alafu nikienda kwenye mikutano natamani tu Unajua nikawa nishaangalia sana kanda ya Yesu. Natamani nione wale watu kama Yesu walivyokuwa wanafanya, nisikie kelele. Kwa hiyo hiyo hali ikaenda, lakini kilichokuwa kinanitesa ndani ni picha. Lakini picha ambayo haina credit, haiko clear. Baada ya kuwajibika sana ndio nikaja nikapata picha iliyo kamili. Kwa hiyo kuna saa ukiwa hapa kwenye vision unaweza usipate picha kamili. Mungu akakushushia tu kipande cha picha, akakwambia tu utauza nguo, lakini akawa hajakupa specification za aina ya nguo za kuuza. Mungu anakuletea tu kipande, anakwambia utajenga nyumba, lakini muda huo unakaa kwenye chumba kimoja na haujui hata hela zitatoka wapi. Kwa hiyo kuna maono ambayo Mungu anayashushaga tu kipande kidogo. Hakunaga maono ambayo yanatesa, hakuna. Ila sisi human being tunaikaga complications. Unalifanya limaono kuwa likubwa ambalo sio level yako. Mwambie jirani yako, kila maono yana level yake. Wewe level yako ni biashara ya 500,000, tulia hapo hapo. Usikimbilie kwenye mikopo kwa sababu huko bado hujafanyaje. Wewe unaenda kausha damu. Nani alikutuma uende kausha damu? Unateseka na mkopo wa kausha damu. Listen to me very careful. Kuna saa ukisoma Matendo ya Mitume 9 utaona Mungu anashusha maono kidogo juu ya Sauli ambaye anahitaji msaada, ambaye Mungu amempiga barabarani akarudi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna saa kwenye maono Mungu anakuteremshia kitu kidogo tu, anakuonesha wewe ni benka, ila hakwambii kwenye nafasi ipi, hakwambii utafikaje kwenye kuwa benka, ila anakupa maono ya kuwa nani. Mungu amekuonesha wewe una bakery, maana yake amekushushia ile, hajakuonyesha how. Na siku zote Mungu akishusha vision anaweza asikuonyeshe ni kwa njia ipi. Unapambana we, maombi ya visa wapi? Uingereza. Unaenda na pua yako pale, hawakupi visa. Pastor, nimekosa visa. Na mimi nakwambia, mbona wengine wote nawaombea wanapata? Na roho yao kataliwa. Na mimi nakuuliza vision yako inasemaje? Unajua wakati mwingine pia lazima uangalie. Lazima ufanyaje? Hivi unajua leo hata ukienda nchi yoyote ile, hata kama ulitoka hapa kama engineer, hauwezi ukafanya kazi kama engineer paka wa kudesign, wa kutengeneze kutokana na mfumo wao. Na unaenda kuanza moja. Na kuna tofauti ya wewe kuwa na maono na wakakuchukua kama an expert. Ukifika kule unapewa tu short program ya muda mfupi, una fit according to that designing, unaendelea. Kwa nini? Kila maono yana namna yake ya kumdesign mtu. Mwambie jirani yako. Wewe listen to me, kama sasa hivi katika ugonjwa mkubwa tulionao, watu wengi wana struggle kuwa na njia mbadala ya kitega uchumi. Na mimi nakuuliza, wewe Mungu alishakwambiaga uwe na njia mbadala ya kitega uchumi? Mtu anachukua frame miezi 7 hajaweka chochote. Na mle jirani yako, Mungu alikudesign kwa maono ya kuwa na njia mbadala ya kitega uchumi. Listen to me, Mungu anapoweka maono ndani ya mtu, anaweza akaacha kama akaweka kama kipande. Maana yake huyu ni kwa mtu ambaye tayari amepokea direct vision. Mimi nikimwangalia Lema, nikimtafakari Lema wa miaka mingapi?
7.
The first question nilimuuliza, wewe professional wako? Akaniambia ni engineer. Umeajiriwa? Akaniambia no, I have the vision. Leo nikimwangalia Lema naona kweli maono yake anamlipa. Hauwezi ukawa una vision, akili yako ni tupu. Nisikilize, Maono Mungu anapoyashusha ili aendelee kukutunza ndani ya hayo maono, anakudondosea ka kitu kadogo tu. Na paga mfano wangu humu ndani, nawaambia maono Mungu alionipa, alinipa picha, lakini mimi mpaka nianze kuomba hivi na kusema in the mighty name of Jesus, ilibidi nipitie kwenye njia ndefu sana. Na kwa kuwa maono nimeyapata nikiwa mdogo, kwa ile njia ikabidi nikomaze sana. Lakini kadiri njia ikinikomaza, kitu kikubwa nilichokuwa nakitunza ni ile picha ya maono iliyoko ndani. Nilikuwa siruhusu ipotee. Chezea vyote kwangu. Don't mess up the vision. Praise the Lord. Kwa sababu hakuna jaribu ambalo liko nje ya maono yaliyoko ndani yako. Ndio maana siku zote ukiwa na maono ukaenda kumwambia mtu, najiona mimi nikiwa rais wa nchi hii, najiona nikiwa mchungaji wa kwanza katika nchi hii kukaa kwenye kiti cha maamuzi mazito ya urais, wanacheka. Kampeni utaiweza wewe? Wewe wajumbe unawajua? Lakini unawaambia no, I have a vision. Maana aliyenipa maono atamtuma. Mungu wakati anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Sauli, maono niliyokupa Sauli sio ya kuua watu wangu, ni maono ya kumuua shetani. Rudi kwenye njia kuu. Watu walimgomea Sauli. Ndio maana kuna mtu alitumwa aende kwa Sauli, akakataa kwenye sura ya 9, akasema ataenda kuniua, lakini Mungu akasema, Sauli, katika neno la wakati nimeliweka kwake, katika majibu ya wakati nimeyaweka kwake. Ask your neighbor, do you have a vision? Ni picha ngapi ambazo wewe umeziona kwenye maisha yako ukazipotezea? My Bible is very clear. Inasema alikuwepo Sauli na Mungu akamtuma mtu. Mungu akaweka maono kwa Sauli. Listen to me. Kitendo cha Sauli kupigwa upofu ni kwa sababu Sauli aliishi maisha yote akiwa haoni picha ya maono aliyoweka ndani yake. Alafu Mungu akamtuma mtumishi wake akamwambia, nenda kwa Sauli, ukifika mpe chakula, mpe neno. Baada ya hapo mfungue macho yake ili aweze kuona. My assignment today ni kukuonesha ukubwa ulioko ndani yako, ni kukuonesha ukubwa ulioko ndani yako. That is my assignment today, kuonyesha ya kwamba kuna mahali kwenye hili taifa wanahitaji uwepo wako, mambo yatokee. Kuna mahali kwenye biashara yanahitajika picha iliyoko ndani yako, inahitajika picha iliyoko ndani yako. Praise the Lord. Kwa hapa kwenye vision, picha inaweza ikawa haijakamilika, ila unaona vizuri. Mwambie jirani yako, kwenye maono picha inakuwa haijakamilika, alafu unaona vizuri. Hivi unajua kwa nini siku hizi mentorship ni shida? Kanisani mentorship ni shida, makazini mentorship ni shida. Kwa nini? Watu hawana maono, na wenye maono hawaoni sahihi. Unafikiri kwa nini siku hizi heshima ni shida? Yaani watu hawaheshimiani, watu wanashindana chini kwa chini. Lack of vision. Sasa ngoja nimalize ngoma afu tuingie kuita Mungu hapa avuruge vitu. Hii envision nimekwambia inaitwaje hii? Hii na hii ni tofauti. Lakini huyu anamhitaji huyu, huyu amhitaji huyu. Nimesemaje? Hapa kwenye envision umemuona mtu anafanya kitu fulani, alafu ghafla ile picha ya yule mtu akiwa anafanya kile kitu inaanza kukutesa kwenye roho yako na akili yako. Nisikilize, umeenda benki ukapenda mtu anavyohesabu zile hela. Ile picha wewe kwa benki inafanyaje? Unaanza kujiona, yes, inaanza kukutesa. Sawa? Sasa unapopita katika hii hatua ya envision, Ile kitu inaweza kutesa, alafu na wewe pia unaanza kujiona unaifanya. Alafu sasa kitendo cha pili ni ile picha sasa inajenga makao ndani yako. Unaanza kuchukua hatua ya kufanya. Tunasema wewe una vision. Maana yake vision yako ni umeona mwingine, alafu spirit ikakwambia na wewe you are the same. Sasa unaniambiaje wewe ni mwanadamu alafu hujijui duniani umekuja kufanya nini? Ongea na jirani yako tena. Ngoja nikupe mfano. Siku moja mimi nilikutana na mtu mmoja anauza viatu Kariakoo. Mtaani tu. Sawa, nikamwambia, akaniambia nauza viatu Kariakoo, nikamwambia nakuungisha. Alafu nikawa naongea na binti mmoja yuko hapa kanisani. Zamani sana. Nikamwambiaje, kamuone huyu awe anakupa mzigo. Huyo binti yeye hata hakuwa na picha ya kufanya hiko kitu. Alivyoenda kwa yule mtu, nikaongea na yule mtu, wakajenga mahusiano, anapewa mzigo, anapost online, anauza. As I speak to you right now, huyo binti ana duka. Hii ndio tunaiita hii ni envision, kwamba nikaanza kumwambia jione ndani yako ukiwa na nini? Na duka, kwamba huu mambo ya kwenda kupiga winga winga hii, jione ya kwamba na wewe kuna siku utazalisha mawinga wengine. Mbona unacheka? Praise the Lord. Nini maana yake? Unakuwa umeona. Sasa na hii pia inakujengea nidhamu ya kuwa mnyenyekevu ili ujifunze. Kwa hiyo hizi ni aina ngapi za maono nimekwambia? Kuna mtu ambaye anaona clear picture, alafu kuna mtu ambaye anaona kwa mwingine ile picha inafanyaje? Maono lazima yazaliwe na eneo ambalo Mungu amekuweka ndani ya nchi. Fikiria, Mungu amekupa vision. You don't have anything. Lazima kuna mali. Okay. Soma Habakuki. Hapa namaliza.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Soma kwa Kizungu.
And the Lord answered me and said, Write the vision and make it plain upon tables, that he may run that readeth it.
Anaposema light a vision, hapa anazungumzia juu ya mapokeo ya ndoto, ya vision, ya maono. Listen to me. Usipopokea vision, vision haiwezi kuwa na impact. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Mtu anakwambia nikikuona wewe namuona Mama Samia. Sasa haimaanishi ndio utoke hapa na wewe utafute chama kinaitwa sijui gani ukachukue fomu ya urais. Maana yake huyu mtu amekusaidia kukwambia ya kwamba andika hii njozi. Wewe ni mfano, kuna watu kila mkiotaga hapa unamuota rais wa nchi. Ukishindwa kuinterpret kama Mungu anakwambia level ya authority nilokupa kwenye eneo fulani lenye vision kwenye maisha yako ni level ya nchi. Ukishindwa kutafsiri hivyo utaenda kusumbuka pale Magogoni kuomba appointment. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Mfano, umemwadmire mtu. Sasa sizungumzii katika level ya uchawa. Sawa, inazungumzia katika level umemwadmire mtu. Ghafla unajikuta unapenda kujua anavaa mavazi gani. Alafu ghafla unajikuta unapenda kuvaa kama yeye. Maana yake ni nini? Ile vision yake inaanza kufanya character assimilation kwako. Inaanza kutengenezea culture kama ya kwake. Habakuki anapoambiwa andika, maana yake kitu cha kwanza anapoambiwa andika, maana yake anaambiwa lazima uwe na mapokezi ya hayo maono. Siku ya kwanza wewe ulijiona unauza ice cream, kwa nini ulinyanyuka ukasema I cancel the spirit of poverty? Yaani umelala ukaamka ukajiona unauza nini? Kwa nini? Shida ni akili yako. Alafu na roho Roho ikakupelekea kufanyaje? Kwa nini wewe umeona ice cream? Kwa nini usijione ya kwamba kuna siku utakuwa na kiwanda cha ice cream? Wewe ukawaza ice cream za shilingi 20 20 zile. Nisikilize, sio kila maono utakuta yamekwisha jengeka. Wengine hapa ni wajenzi wa maono. Sasa wewe kaa subiria uolewe na mwanaume mwenye kila kitu. Nao ni shida ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi nishapitia tabu nyingi sana. Identify maono yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi. And the Lord answered me and said, write the vision. Na Mungu akanijibu akaniambia, andika. Maana yake you have to receive a vision. You have to receive a vision. Maono unapoyapokea, unaweza ukayapokea moja kwa moja au ukayapokea katika hali ambayo kuna picha unaiona ambayo inakuhamishia katika nini? Uhalisia. Lakini kitu cha pili hapa napomaliza, maandiko yanaposema iandike njozi hii, lakini Mungu anamwambia and make it plain upon the table. Maandiko yanasema make it plain upon the, huku kwa Kiswahili unaambiwaje? Iandike wazi. Sawa, nisikilize. Wewe angaliaga vitu vingapi ambavyo ukipata picha ukiviandika vinavokaa kwenye roho yako. Alafu angalia vitu vingapi ambavyo ukivipuuzia havikai kwenye nini. Hivi unajua, nije hapa niseme receive the grace ya kwenda kujenga nyumba. If you don't have a vision ya kujenga nyumba, hauwezi kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema iandike, maana yake unapoandika kuna kitu kinafanyika kwenye roho yako. Lakini anasemaje? Iandike wazi. Hapa anasema uandike katika vibao. Nisikilize, amri 10 za Mungu zilipotoka, Musa aliziandika katika vibao. Huku kwengine anasema aliandika katika mawe. Mungu anamwambia Habakuki, andika maono hayo katika mawe. Kwa nini? Kila apitaye asomaye. Maana yake ni maono ambayo yatakaa kwako na wanaokuja. Ukiona unapitia vita kwenye maono, jua kuna watu wengi wako nyuma yako, nao wanakutegemea wewe. That's why we are here today. Nasema ni katika nchi hii wameinuka majiant wengi mpaka leo tunawasoma. Ni katika nchi hii Nyerere alichukua ukombozi wa nchi hii. Maana yake kila Mtanzania ana roho ya ukombozi wa mazingira alionayo. Ni katika nchi hii Nyerere alitengeneza mifumo, hata kama mifumo mingine imebadilika, lakini Nyerere alikuwa na sauti. Na kuna siku moja katika nchi hii ramani ya mkoloni ilishushwa na ramani ya taifa letu likashushwa. Ndio maana Tanzania ni nchi tegemezi kwa mataifa mengi sana. Angalia nchi nyingi za Kiafrika, rangi zao za bendera zinatoka hapa. Yet uniambie I'm Tanzanian, I deserve to be poor. Nakwambia no, I don't deserve to be poor. Ni kujua eneo langu liko wapi na madini yaliyoko ndani yangu ambayo ni mbegu, ambayo ni maono, yanatakiwa atokee mtumishi atakayesema I command your vision to be real. I command your vision to be real. I command your vision to be real. Nenda mahali popote duniani, watu wote wanaweza wakawekewa ban, lakini mara chache sana ukakuta kwenye huo mji wa Tanzania hawaruhusiwi. Kwa nini? Our visionary aliyebeba maono ya ili taifa kwa mara ya kwanza alisema sitamwaga damu kwa ajili ya uhuru, nitatumia njia ya amani na uhuru utapatikana. I'm here today in the mighty name of Jesus Christ. I don't care evil spirit ziliingia namna gani kuharibu maono yako. My assignment today ni kukuita ukae kwenye nafasi yako. My assignment today ni kuiangalia taifa la Tanzania na nafasi ambayo Mungu amekupa. Kanda ramashaka batara. I'm telling you, after today kuna watu njia zao za biashara zinafunguka, kuna watu ajira zinafunguka, kuna watu barabara zinafunguka.
Ikiwa mimi niliitwa kwenye nyumba ambayo hakuna mchungaji, hakuna mtumishi yoyote, lakini nikaitii sauti na kwa njia ya magoti Mungu akanipa maono. Nimekuja kukufundisha leo juu ya mchakato wa maono. Inawezekanika kwako, kila ukiangalia barabara hauioni kabisa. Nimekuja kufungua macho yako uione njia yako. Mimi sijali muonekano wako wa leo, ninaangalia muonekano wa maono yaliyoko ndani yako. Mimi siangalii muonekano wako wa nje, ninaangalia maono yaliyoko ndani. Nje unaweza ukawa umefifia, nje unaweza ukawa umefubaa, lakini mimi naangalia maono yaliyoko ndani. Watu wanaweza wakakupiga, wakakuvua nguo zote, wakakuweka uchi, wakakuweka kwenye aibu, lakini maono yana uwezo wa kurudisha vyote. Maono yana uwezo wa kurudisha vyote. I see you far away. Na kuona ukiwa mbali, na kuona ukiwa mbali, na kuona ukiwa mbali, na kuona ukiwa mbali. No matter uko kwenye envision, lakini lazima uingie kwenye maono kamili. No matter watu wameiangalia mbegu yako, Yehova ameniita John Sembatwa leo niipande mbegu yako kwenye udongo ulio mzuri. No matter unakosea kila siku na kuna watu wamekuweka pembeni kwa sababu unakosea, there is a God of perfectionism. There is a God anayefanya katika ukamilifu. Today Yehova atakutoa jangwani, atakuketisha. Hauwezi ukaketi meza moja na wakuu kama una maono. Nasema kwa maono yaliyoko ndani yetu, kuna meza za wakuu tutaenda, kuna meza za wakuu tutaenda. Nasema hivi, through the vision you have, through the vision you have, kwa maono yaliyoko ndani yako, hata kama ulifanya biashara ya duka ukalifunga, lakini kila ukilala picha ya duka inakutesa, mimi nakurudisha leo, nenda kafanye tena, nenda kafanye tena. You have the vision, my dear. Hata kama ulisimama kuhubiri watu wakasema hujaeleweka, wewe rudia tena na tena. Tulikuwepo wenye vigugumizi hapa, tukiongea neno moja hapa mpaka lingine lije, muda unakuwa ni mrefu, lakini kwa sababu ya maono ninaweza kuongea siku nzima. Kwa sababu ya maono ninasema kwa jina la Yesu, ukiona kitu umevumilia mpaka leo, jua iko sauti ya maono ndani yake. Wako waliojaribu walishindwa, wako walioenda wakashindwa. Mungu aliyekutunza mpaka leo amenipa the voice of deliverance today, amenipa the voice ya kubadilisha. Tunazungumzia habari za taifa hapa, tunazungumzia watu kwa ajili ya taifa hapa, watu kwa ajili ya familia zao hapa. Na msalimie mwenzako, mwambie we speak about the issue of the country. Mwambie tunazungumza juu ya nchi hapa. Msalimie jirani yako, mwambie tunazungumza juu ya maono yako, maono ya kubadilisha nchi hapa. Mwambie tunazungumza juu ya maono hapa, maono ya watu wasiofaa ili waweze kufaa. Kanda rabashaka. All the time when I wake up, na nikiangalia ramani ya nchi yangu na ramani ya dunia, namwambia Mungu, kabla sijafa niwe among of Tanzanian pastor watakaoizunguka hii dunia na kufanya mikutano na watu wakasema, this is the man of God from Tanzania. Nasema saa imefika. Kama watu wanaenda Nigeria kwa ajili ya Rabasaka, nasema kuna saa watu watatoka kwenye mataifa kufata mbegu zilizoko ndani yetu, kufata dhahabu zilizoko ndani yetu. Hatutafia jangwani sisi, hatutafia jangwani sisi. Ninaona makamera ya nchi yakikumulika, ninaona wakuu wa nchi wakikusikiliza wakisema, huyu Ndiye tulikuwa tunamtafuta huyu Shabababosa. Farao anawaambia watu wote, tumpate wapi mtu kama Yusufu mwenye akili ambazo nchi yangu yote ya Misri hakuna? Kwa lugha nyingine, Farao anasema tupate wapi mtu mwenye maono makubwa kwa kiwango hiki ambacho hata sisi wenyewe hatuna? Na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo, saa imefika. Watasema ni kweli huyu ni mfungwa wa gerezani, ni kweli amekaa kwenye gereza. Hivi ninavyozungumza muda huu, kuna watu akili zao zinatoka kwenye magereza. Hivi ninavyozungumza muda huu, kuna watu akili zao zinatoka kwenye magereza. Wanangu wa kike, saa yako imefika. Mabinti nawaambia, akili zinatoka kwenye magereza. Kwenye hiyo familia watasema tupate wapi binti kama huyu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake? I command right now, kila gereza likuachie, kila gereza likuachie. Today it is your day.